Ukiitisha password, kuna kitu unatafuta. Na kenye unatafuta utapata.
Kuaminiana kwa mapenzi saa hii ni ngumu sana.
Mimi mama na mahusiano sinanga mawaidha. Vile tu mtaamua kaa nyinyi.
Some say unlocked phones mean trust. Others argue love shouldn't feel like surveillance. Is phone access a sign of respect or is it a red flag for insecurity? Welcome to Vibe Mtaani. My name is Maria Jones.
As long as tuko 100% 100%, then sioni haja ya kuficha ficha vitu. Akitaka kutumia ama kucheck anything ni sawa.
As long as hana kitu ya kuficha, si haina ubaya kuangalia.
Marafiki wa kazi labda pengine, alafu uone mnaitananga majina ya mapenzi kama sweetheart, dear.
Just for safety measures and trust issues. Yeah, to reduce.
Unajua kuna wale tu ukishika unaharibu. Na kuna wale ukosa kushika inaendelea. So ina depend unataka nini.
Yenye namtrust sana nitampatia, lakini kwa sasa hapana.
Kama uko na dem, dem yako anafaa kuweka password kwa simu yake ama afai?
Kila mtu ako na choice ya kuweka password. Sioni mbona useme msee asiweke password, cause other than wewe, msee pia ako na vitu zingine huku nje. Huwezi sema mna spend most of your time, like 100% of your time together. Akona vitu zake anadu, pia uko na vitu zake unadu.
Unajua pia si wewe peke yake unaangalia hiyo simu. Unaweza pata amepea beshte yake, beshte yake ameenda akafungua aka access vitu zenye yako anafaa kupitia.
Akitaka aweke ni sawa, inalingana na uamuzi wake.
Would you share your password with your woman?
Anakuanga nayo.
Password ya simu kufungua, okay, but ikikuja accounts and stuff, sasa unajua hiyo umeenda like level ya marriage and stuff.